Wamejitokeza hapa katika mkutano mkuu huu kwa mwaka huu 2025 ambako mengi yatakwenda kuzungumzwa, na sisi wenyewe pia tunatamani kuweza kuona kipi hasa ambacho kimeandaliwa na hao wagombea wamejitokeza kwa kiasi gani, na pengine hizo sifa ambazo zimezungumzwa na huo utafiti ambao umeelezwa ni utafiti wa kina kweli kweli. Tutakwenda kushuhudia yote hapa, na sisi kama The Chanzo tunahakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kinatokea hapa katika viunga hivi vya ukumbi huu wa Mlimani City. Na sasa tupate nafasi pia kuendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile ambacho wao wanatarajia, matamanio yao makubwa ni yapi, na pengine wangetamani kusikia nini kutoka kwa viongozi wao kwa mwaka huu 2025 kuelekea uchaguzi mkuu mapema mwezi Oktoba. Habari za wakati huu?
Salama. Habari za kazi?
Habari za kazi ni njema sana. Unaitwa nani na pengine unagombea ama unatokea maeneo gani?
Mimi ninaitwa Velena Charles Gati Marwa, ni mwenyekiti wa kitengo cha wanawake CHAUMMA Taifa, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya taifa, vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na ni mjumbe wa mkutano mkuu kama hivi leo mnavyoona tuko hapa Mlimani City.
Ndio. Sawa, labda wanachauma leo watarajie nini? Kwanza tuanzie hapo.
Leo tunayo package iliyofungwa, tunahitaji ifunguliwe tujue kuna nini ndani. Leo ni mkutano mkuu, tutataka kumjua mgombea wetu wa urais ni nani, pia na mgombea mwenza. Kwa hiyo ni siri iliyojificha sana. Haya yote yatapatikana ndani.
Wewe kama mjumbe mkuu wa mkutano mkuu pia hujui chochote?
Sio rahisi kujua, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati kuu kama nilivyosema, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Hizi ni siri sasa ambazo hatuwezi kuzitoa. Hii ni siri ambayo siwezi kuitoa kwa sababu ni siri ya kamati kuu kwenda halmashauri kuu, siri ya halmashauri kuu kwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo mambo yote yatajulikana hapo ndani.
Sawa, labda wanachauma wanasubiri kwa hamu kutaka kufahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea. Na leo mna matukio makuu mawili ikiwemo uzinduzi wa ilani na kutangaza pia watiania kwa upande wa urais. Labda pengine matarajio makubwa ni yapi kwa upande wenu pia na pengine wanachauma watarajie nini?
Ninachoweza kusema kwa kweli, ndugu mtangazaji, ni kwamba CHAUMMA tumejipanga kweli kweli. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi mzuri kwetu kwa sababu tumeandaa wagombea mahiri. Mimi mwenyewe tayari ni mgombea jimbo la Butiama. Nimeletewa Charles Mahera, yule bwana aliyewahi kutukata watu wote kwamba hatujui kusoma na kuandika mwaka 2020. Sasa huyu ndio naye kwenda mimi kupambana naye katika jimbo la Butiama. Na ninaona wanawake wengi wamejitokeza sana kugombea, wametia nia, na naweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa wanawake. Kwa hiyo wanawake hata wale ambao hawajatia nia kugombea udiwani viti maalum, kugombea ubunge viti maalum, na waombe wajitokeze kwa wingi. Na sisi tumeweka kigezo kwamba hatuna kura za bure kwa mwanamke kama kichwa cha Yohane Mbatizaji kwenye kisahani. Sisi tunasema kila mwanamke anayetaka kuwa diwani viti maalum, mbunge viti maalum, lazima aingie kwenye kapu, aingie jimboni, aingie kwenye kata. Kwa maana ya kwamba mgombea wa kike lazima akatafute kura za kike kwa kugombea jimbo na kwa kugombea kata, atafute zile kura zitakazomuingiza kwenye kapu la viti maalum. Kwa hiyo kigezo chetu cha kwanza ambacho tumeandaa sisi wanawake ni kwamba lazima ugombee jimbo, ugombee kata. Hakuna mtu wa kukutafutia kura za bure.
Sawa, labda pengine watu vyama vingine huko singependa kuvitaja, lakini vinahitaji mabadiliko yafanyike ndio washiriki uchaguzi. Lakini tunaona nyie kwa upande wenu ni tofauti, mmeamua mkutano mkuu unaashiria kwamba tayari mmeamua kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Labda pengine nyie hamuhitaji hizo reform.
Wakati mwingine reform zinahitajika, lakini wakati mwingine pia huwa ni uvivu wa kutofikiri vizuri, kwa sababu haijawahi kutokea dunia yote kwamba ukasusia uchaguzi ili upate reforms. Sio rahisi. Ila uchaguzi huwa pia unakitangaza chama, unaongeza nguvu, unaleta sifa ya chama kile, watu kukifuata. Sasa mkishaingia ndani ndio mtaanza kupigania hizo reforms. Huwezi pigania reforms ukiwa nje. Au nikuulize tu, ulishawahi kusikia nyani anasusiwa shamba la mahindi? Mkao wa CCM ulivyokaa, unaweza ukasusa? Huwezi. Lazima uingie upiganie. Tupate wawakilishi kule Zanzibar, tupate wabunge.
Wa Tanzania. Maana unaona bunge limekuwa la chama kimoja, mambo hayaendi vizuri. Lakini vile vile tupate madiwani kwenye halmashauri zetu wakapiganie huko chini, mambo hayaendi vizuri. Zikiwemo ndani hata sauti mbili tatu zitasikika. Zitasikika.
Sawa. Pengine tungetuambia matarajio yako baada ya mkutano huu.
Matarajio yangu baada ya mkutano mkuu, kwa sababu ninagombea jimbo, ninakwenda kujipanga kwa ajili ya jimbo langu la Butiama. Kwa hiyo watu wa Butiama wakae tayari, mimi binti yao ninakwenda kupigana kwa ajili yao.
Kwa nini unadhani unastahili kugombea jimbo hili?
Ninastahili kwa sababu nimejitathmini, ninatosha. Ninatosha. Nimekwisha fanya mambo mengi ambayo siwezi kuyaeleza hapa, lakini ninatosha. Na watu wa Butiama wanajua ninatosha, mkoa wa Mara unaniamini, unajua ninatosha. Na taifa kwa ujumla linajua ninatosha, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wanawake taifa.
Sawa, nikushukuru sana.
Na asante sana kwa muda wako pia.
Sawa, asante. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, mchakato ni ule ule wa kuhakikisha kwamba tunakuletea wanachama na miongoni mwa watu mbalimbali ambao wanakwenda kuzungumza hapa kile ambacho kinaendelea humu ndani.
CHAUMMA, Chama cha Ukombozi, Chama cha Ukombozi, Chama cha Ukombozi.